Okay, ebane mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis Jumanne mbele za mic ya kamera, nyuma ya kamera ni Woza. Karibu katika kipindi chetu pendwa ambacho tumekutana na moja kati ya ndugu zetu pendwa sana, nasi tutakwenda kupiga naye mastori mengi na utajua mengi kuhusu yeye. Lakini pia kabla hatujaendelea kabisa, ni usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Asante. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi bro.
Ah, unaitwa nani vile?
Ya, kwa jina naitwaga Ilux Man.
Ilux, nahisi ndo mara yako ya kwanza kabisa kuwepo kwenye media yetu, hususan kwenye TV yetu. Okay, tunahitaji labda tujue ni kazi gani ambayo labda unaifanya.
Mi ni msanii, mwanamuziki yani. Waga naimba muziki yetu ya Bongo Flava. Yeah.
Okay, labda kwa nini hujachagua igizo mpaka uje uchague labda mziki?
Ah, hamna, nilichagua muziki pia nilijikuta muziki ndo naenda nao kuliko niigizo. So unajua kila kitu kinaenda kwa talent. Nigundua talent yangu ni music, nikajiweka kwenye music. Na ingawaje talent yangu ingelikuwa eti ni ya kuigiza, basi ingeenda kwenye kuigiza, lakini nigundua music ndo talent yangu, ikabidi nijiwekeze kwenye music na mpaka sasa hivi.
Okay, ni takriban labda kama miaka mingapi unafanya kazi ya mziki?
Ya, miaka 2 sasa hivi. Yeah, nipo kwenye game.
Miaka 2 upo kwenye game. Okay, labda vile ni kitu gani ambacho kilikuwepo kama vile changamoto yako kubwa katika kazi yako ya mziki na mpaka ufike hapo ulipo?
Changamoto ni nyingi na naamini mimi hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, ila kikubwa ni kupambana tu ili ufike sehemu fulani. Yeah.
Okay, turejee nyuma mpaka ufike kwa sasa hivi unaitwa Ilux. Huko nyuma labda kuna mengi ambayo yapo nyuma pazia. Kwa watazamaji wako na watu ambao wanatufuatilia muda huu kabisa, labda wanatamani kujua nini kwanza maana ya jina ya Ilux.
Ilux ni kampuni na money ni pesa. Yaani Ilux ni kitu ambacho kinaingiza pesa, ndio maana Ilux man. Yeah. Yaani Ilux ni kampuni ambayo inaingiza pesa.
Okay, vipi sasa jina lako la asili, labda watu wanatamani kukufahamu katika jina lako la asili. Endapo unaposema Ilux ni kampuni, na maana labda upo kwenye kampuni fulani. Vipi je kuhusu jina la asili?
Ya, jina asili inaitwaga Ilunga Hassan. Ilunga Hassan, yes.
Okay. Katika jina la Ilunga Hassan ndio katoka jina ya Ilux.
Eh, ndio ikatoka huko huko. Ilunga, Ilux hivi.
Okay, Ilunga au Ilux Hassan, watu pale vile kama vile mashabiki zako na wale ambao labda imekuwepo kabisa ni mara ya kwanza kukufuatilia katika media yetu, labda wanaweza kukutafuta YouTube kwa account ipi?
Ya, mi sio YouTube tu. Yaani mitandao yangu yote waga natumia Ilux Man. Yaani ukiandika Ilux Man, Ilux Man utaipata. Pia ukiandika na msanii mkubwa, ila msanii mkubwa ipo kwenye page tu baada ya kupewa na France. Lakini mitandao nyingi ni jina langu tu kawaida, Ilux Man utaipata.
Okay, bwana Ilux, turejee hapo hapo uliposema kwamba msanii mkubwa. Na siku hizi hiyo jina imetamba sana, Ilux msanii mkubwa. Pale unapozungumzia kwanza Ilux msanii mkubwa, labda kwa upande wako una maana gani?
Jina msanii mkubwa sijajipa mimi. Nafikiri jina msanii mkubwa ilianza kutokea kipindi mimi naalikwa kwenye sherehe ya Joe Business. Kule ndo jina msanii mkubwa ilianza kutokea. Kwa sababu nilikuwa mgeni rasmi nikaalikwa pale nikaenda. Nilipofikaga pale sasa kipindi, kwa sababu nilikuwa mgeni rasmi, wakaninyanyua ili nitoe zawadi. Nilivyosimama tu msanii mkubwa, yani kumbi mzima msanii mkubwa, ndo ikabakilia hadi sasa hivi watu wananiita msanii mkubwa. Na mimi nikaona siwezi nikakataa, mashabiki wakikupa jina huwezi ukakataa, nikaikumbatia na mpaka hivi niko nao naishi nayo.
Okay, kama wewe unavyofikiria ni sababu ipi ya mashabiki kukupa hiyo jina ya msanii mkubwa? Maana kila jina waga na chimbuko.
Unajua mashabiki sio boya bro. Mashabiki ni watu ambao wanafuatilia mziki kwa kina. Shabiki akikupa jina yani ana maana yake. Kwa hiyo mpaka waniite mimi msanii mkubwa, yani wananiona mimi ni mkubwa ndio maana wananiita msanii mkubwa.
Okay, vipi labda kwa mashabiki zako wamebagua? Maana tuna wasanii wengi katika mazingira yetu, lakini hawajawahi kubatizwa kwa jina la msanii mkubwa. Kwako imekuwa umebatizwa jina la msanii mkubwa, labda kwako umejisikiaje, faraja gani labda ambao mpaka uitwe msanii mkubwa?
Ya, wanaona makubwa yangu, wanaona makubwa yangu mpaka waniite msanii mkubwa. Mimi ukiangalia hata hao unaongelea eti nyumbani kuna wasanii wakubwa wapo, lakini tena hao wasanii wakubwa mimi ndo wananipa heshima, tena wananiita mimi msanii mkubwa. Mimi kuna msanii hapa nyumbani nishakutana naye, ashakwambia mwanangu, hiyo jina Ilux man naona kama ikufai, wewe ni mtu wa kuitiwa msanii mkubwa. Kaambia kwa nini eti unafaa makubwa sasa? Kashangaa kwa mtu ajitapi, mtu anasifiwa. Nafikiri wana maana yao kubwa ya wao kuniita hiyo jina msanii mkubwa, kwa sababu sijajipa ni.
Wamenipa jina yeye wenyewe hao wa mashabiki ndio walinipa hiyo jina msanii mkubwa. Sijajipa mimi hiyo jina.
Okay, turejee labda nyuma kwenye swala nyingine ambalo labda limeenda siku hizi, ni pale ambako ulipopata mwaliko wa kwenda kupiga show Makere, na tukiwepo tumebaini katika mitandao yako ya kijamii unadai kwamba hakuna msanii mwingine anayejulikana nje ya mazingira yetu tofauti na wewe. Labda hilo swala lako umebaini kwa namna gani labda?
Ya, mi labda nigusie hapo na nimeshukuru sana kwa kuniulizia hilo swali. Mi alini DM Teddy. Mi nilikuwa simjui Teddy sijui anabaa pale Makere, akani DM. Akaambia wewe ndio Iluxia. Akaniambia 1 2 3. Nafikiri tulikuwa tuna chat Instagram. Nikamwambia, nikaona ana point, nikampa namba akanicall. Akaambia na show tariki fulani ko nahitaji uje uperform hapa. Nahitaji upo. Na nasikia kama France wanakutaja taja pia ngoma zako wanazipiga, kwa ningependa wewe hapa. Nikamwambia poa, hamna shida, muziki ni biashara, nikicha kuelewana tu, tukielewana naweza nikaja. Akaambia basi poa, hamna noma. Akatoka kule Makere akaja hadi hapa, tukaonana tukapanga mikakati hivyo. Na Makere sikuwa peke yangu, Makere tulikuwa wasanii watatu, alikuwepo mimi, Iluxman, pia alikuwepo God Boy kutoka Kigoma, kulikuwa na msanii mwingine hivi sijui Sava nani kutokea Kibondo, ndo tulikuwa watatu pale. Na nikaenda pale, nafikiri nitoka hapa nikaenda mpaka Makere. Show ilikuwa Jumapili. Nilipofikaga Makere nilipokelewa vizuri, nikakaa. Hata nilivyopiga show nilipiga, niliamsha kabisa, sikutegemea kama naweza nikawa na fan base kubwa vile Makere. Lakini kilichonishangaza zaidi, wasanii wa nyumbani hawajulikani pale. Tofauti ya Founder na mimi kidogo na Nyagomani. Ukienda pale umuulizie Follow Makere hawamjui. Ukienda yani ukienda umuulizie brother P-Boy pale hawamjui. Ukienda umuulizie Diki pale hawamjui. Yani hicho kitu kilinichanganya sana, wakati hapa tunafanya kazi kubwa na tunajipiga eti sisi ni wakubwa, na wakati hatufiki sehemu. Hata wewe bro hapa Makere tu dakika 10 unafika kwenye boda, alafu tunashindwa kusikika hata Makere. Ndio maana siku ile nika tweet nikaandika, najua niliandika, watu wengi wakaja waka comment hivi kwa hivyo. Kwa wasanii itabidi tufanye kazi, itabidi tufanye kazi. Msanii sio kuachia nyimbo kila siku tu, no. Pia promotion inasaidia. Promotion ndio inatuma ngoma kufika. Kwa mimi ndo maana siku ile niliandika nikawasi tupambane, tupambane ili kazi zetu zifike mbali zaidi. Tusiwe watu wa nyumbani nyumbani tu.
Okay, tofauti labda na kuwasii wasanii wenzako ambao hawajulikani nje na mazingira yetu, tupambane, labda neno gani ambao unaweza kuwaambia hususan hawa ambao hawajulikani Makere?
Ya, mi kikubwa ambao naweza nikawaambia wazingatie sana kwenye promotion. Ukiangalia mi Luxman, mi sio mtu wa kutoa ngoma ovyo ovyo sana kama wasanii wengine. Utakuta msanii kwa mwaka ametoa ngoma karibuni hata 10 humo anafika. Sasa ucheki hizo ngoma 10, hakuna ngoma iliyohiti sema hata hii. Kwanza mama yake tu kujua kama ametoa ngoma ni shida. Na sasa hiyo ni changamoto. Wewe andaa ngoma zako 2 au 1, hii push ifike hadi sehemu fulani. Hicho yani promotion inasaidia sana. Inasaidia sana.
Okay, labda tunahitaji tujue kabisa kwa ukina, na tunaposema pale wasanii wa mazingira yetu wanakuwepo ni watu ambao labda wanaachia ngoma kwa hovyo, utakuta kwa mwaka kama ulivyosema nyimbo 10. Labda kwako wewe uachiaji wako wa ngoma umekaaje?
Mimi waga siachii. Ukiona mimi kwa mwaka labda niachie ngoma 3 au 2. Hiyo ndio inakuwaga kwangu. Na kila ngoma waga naipa asilimia za kutosha. Yaani waga na promote sana ili ifike sehemu fulani. Ndio maana mimi watu wengi wananishangaga, wewe Lux unaga ngoma nyingi? Hapana. Mimi na push kwa founder na ngoma ngapi? Lakini ile promotion, yani unakuta una push unasukuma mpaka nyimbo inafika sehemu fulani. Hata ukija ukiachia ya pili utaona nao tena inakusogeza hivyo. Kwa hiyo tupambane, tupambane. Ni aibu sana kuona msanii hapa hajulikani Makere. Ni kitu cha aibu sana. Na huku tunajiita eti sisi ni wakubwa. Hapana, tupambane.
Okay, labda tunahitaji kujua ni katika ngoma zako ni ngoma ipi ambayo labda imekutoa na ikakupushi zaidi hata katika kutoa zako ngoma, katika utoaji ngoma wako wewe hukuwahi kutegemea hivyo?
Mimi nafikiri ngoma iliyonitoa zaidi kipindi bado naanza anza ilikuwa Nitapata. Nitapata ilibasti kabisa ikaenda. Nafikiri mpaka nikachukua zile tunzo za Vijana Power ya Nitapata, ndo ngoma ambayo ilinipush mpaka sasa hivi mpo hapa mnakuja kunifanyia interview. Yeah.
Okay, labda tunatamani pia tujue matarajio yako kuachia ngoma kwa sasa hivi labda imekaje, labda mashabiki zako ambao wamekufuatilia kwa muda huu watarajie vipi labda?
Sishakwambia hapo, mimi kwa mwaka naachia ngoma mbili au tatu. Nikizidisha ni tatu kwa mwaka. Hiyo inatosha.
Okay, vipi kwa mwaka huu umeshaachia ngoma au bado?
Ya mwaka huu niliachia ngoma ambayo inaitwa Dunia. Inafaa vizuri. Ya, iko vizuri kwa soon hapa nitaachia video.
Okay, kama mwezi wa ngapi labda utaachia tofauti na video, labda ngoma nyingine inayofuata utaachia kama mwezi wa ngapi labda?
Nitaangalia upepo wa hii kwanza. Mimi ngoma ikiwa na upepo waga na achaga kwa sababu ni shuga shuga. Shuga shuga ilienda mpaka mwisho wa mwaka tena sikuachia ngoma. Kwa hiyo nitaangalia hii video itakavyotoka, ikizidi kwenda na kausha ndio tunaangalia mwezi wa sita au kwa wa saba.
Okay, labda neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu.
Nawapenda sana na wasi wazidi kunisupport, na mimi nawaahidi sitowaangusha, nitazidi kupambana na naamini tutafika sehemu fulani. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis mbele za kamera kama nilivyokuambia hapo awali, na nyuma ya kamera alikuwepo ni Woza. Tumekwenda kupiga mastori na ndugu yetu Ilux Luxi, na umekwenda kujua mengi kabisa kuhusu yeye. Lakini kama nilivyokuambia tokea awali kabla hujafunga kipindi chetu, ni kusii tu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.